Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo tena kutuwezesha kwa hai na kuweza kuifikia siku hii ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimewaletea dua maalum, dua au adhkari za aina nne ambazo hizi jitahidi sana kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, basi soma adhkari hizi. Alafu nitakueleza nini faida ya kusoma adhkari hizi kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Na hapa nikueleze baadhi ya vitu kwanza kwa haraka haraka kabla sijakuletea adhkari hizo. Jambo la mwanzo, siku ya Alhamisi ni miongoni katika masiku bora kwa sababu ni siku ambayo malaika huteremka na kuja kuchukua amali za mwanadamu za wiki nzima na kuondoka nazo kwa Allah. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad alikuwa anaifunga ile siku ya Alhamisi. Lakini tunafanya usiku wake, bi maana usiku wake ina maana inakuwa ni Ijumaa sasa hiyo. Ina maana ikishapinduka magharibi ile inakuwa tayari ishaingia siku ya Ijumaa. Yaani unaianza kwa kuanza adhkari na dua mbalimbali kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Jumatatu nayo vile vile ni siku tukufu ambayo kwamba mtume ndio siku aliyopewa utume, na mwenyewe alikuwa anaifunga sana siku ya Jumatatu, na alipoulizwa alisema naifunga kwa sababu ndio siku nilozaliwa na ndio siku nilopewa utume. Lakini leo hatuizungumzie Jumatatu, tunakwenda katika siku ya Alhamisi ambayo jioni yake au usiku wake ndio unakwenda kufanya adhkari au dua hizi ambazo leo tunakwenda kuzielekeza. Faida yake nini dua hizi? Dua hizi unakwenda kuzifanya, faida yake ni zina faida nne. Faida ya kwanza, vinakufanya wewe moyo wako utanabahi, umkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza hilo, yaani moyo wako upate tanbihi na kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, unakwenda kuhitaji kwa Mwenyezi Mungu msaada, kwa maana kwamba tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu swala zima la riziki. Ina maana kila yule ambaye labda riziki imekuwa ngumu, mambo yamekuwa mazito, hayaeleweki eleweki, basi atumie fursa hii ya kila wiki, bi maana jioni ya Alhamisi usiku wake, basi afanye adhkari hizi, zitamsaidia sana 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 sana. Na wallahi ladhim, hakuna mtu ambaye aliyedumu na adhkari hizi alafu akasoma hizi kisha akamwambia Mwenyezi Mungu maneno, akamwambia Rabbi na shida hii na shida hii, alafu Mwenyezi Mungu asimpe. Hakuna shekhe. Labda tu mwenyewe wewe hujasoma kwa ikhlasi, labda hujasoma kilillahi, labda umepita tu juu juu, lakini kama utapita vizuri na ukakaa chini kitako ukamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa katika yale ambayo kama wewe unayohitaji. Na adhkari za muhimu muhimu sana katika siku ya Alhamisi jioni yake, maana usiku wake ndio unakwenda kusoma adhkari kama hizi. Ndugu yangu, nitawapeni mfano tu wa bwana mmoja, tena yeye yuko mbali, yuko hapa hapa Dar es Salaam, maeneo yake yuko hapo. Huyu bwana alikuwa na masahibu mazito sana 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 sana, na si vizuri kueleza hapa katika video yetu hii, lakini elewa kifupi kwamba alikuwa na mazito sana. Miongoni katika watu ambao mara kwa mara alikuwa akipiga simu sana ni yeye. Kila akiona tumetoa dua adhkari anazipiga simu na kuziulizia. Nikamwelekeza baada ya kuniambia lile jambo lake, nikamwelekeza pamoja na mambo mengine tutakayofanya, lakini asisiache kufanya haya kila wiki. Ikifika jioni Alhamisi, basi afanye hili jambo. Wallahi lazima huwezi amini, alifanya takriban kama mara tatu hivi. Alifanya wiki ya kwanza, alifanya wiki ya pili. Nakumbuka wiki ya mwisho ilikuwa ni tarehe 27, tarehe 27 katika miezi mitatu hii iliyokwisha, ndio ilikuwa ni wiki yake ya mwisho kufanya. Alipofanya ile wiki ya mwisho ile, na lile jambo lilikuwa linamtatiza lilikuwa gumu kwake, Mungu akaenda akalifungua. Na nikamwambia katika adhkari zako ukimaliza tu basi mwambie Mwenyezi Mungu, mimi haja yangu ni hii, shida yangu ni hii, mwambie, wala sio hofu. Na kweli akifanya, akimwambia Mungu, akifanya na hii kumwambia hii sio mpaka lazima umwambie kwa lugha ya Kiarabu, hata kwa lugha ya Kiswahili mwambie tu, bwana, mimi nina jambo kadhaa na jambo kadhaa na jambo kadhaa. Akawa anafanya na anasoma hizi, Mungu akamuondoshea lile jambo ambalo zito, Lakini Mwenyezi Mungu akaenda akaliondosha lile jambo kwa istighfari na adhkari hizi ambazo kwamba leo nakwenda kukuelekeza. Sasa fungua daftari lako, chukua karatasi yako, twende nikutajie hizi adhkari nne. Zisome hizi kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Nikisema usiku wa Alhamisi, ina maana baada tu kupinduka magharibi unaweza ukaanza, baada ya magharibi yenyewe, ama baada ya Isha, ama saa 3, saa 4, yani kuanzia hapo muda wote unaweza ukazipiga hizi ukazifanya. Idadi yake unafanya mara ngapi? Idadi yake unafanya mara 413. Mara 413 ndio unafanya adhkari hizi. Ni muhimu sana Shekhe. Kwa mtu ambaye alishawahi kuzifanya hivi hivi ninavyozungumza, anakuwa anaelewa kwamba mimi naongea kitu gani. Ila wewe ambaye bado hujawahi kuzifanya hizi, utaona kama jambo la maskhara, lakini wallahi nakwambia ndugu yangu, nenda kazifanya, anzia Alhamisi hii ya leo tunaizungumza. Leo si Alhamisi, nenda anzia leo, alafu baada hapo piga kila Alhamisi, piga kila Alhamisi, afu uone matokeo yake. Yaani hizi kwa jambo lolote ambalo kwamba unaona hili zito, yani unaona hili hapa hili gumu kabisa hili, basi nenda kalifanye na piga ni azkari ambazo nakwenda kukutajia. Inshallah naona sasa ushaandaa karatasi na ushaandaa peni. Sasa naanza kwenda kukutajia adhkari zenyewe hizi. Ya mwanzo kabisa, hii ni hadithi imesimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas anasimulia kwamba alikuwa sana mara kwa mara Mtume Muhammad anasema maneno haya. Yasikilize, na hii hadithi ni Sahih Bukhari kabisa. Mimi sitaki kusoma hadithi yenyewe, mimi nataka nikuletee tu adhkari yenyewe kwa haraka haraka ili uichukue. Ya kwanza hiyo yenyewe inasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah al-aliyu al-halim. Utaunganisha hapo la ilaha illa Allah al-aliyu al-halim, la ilaha illa Allah al-aliyu al-halim, ya kwanza hiyo. Alafu hiyo la ilaha illa Allah al-aliyu al-halim, la ilaha illa Allah rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil arshil karim. Narudia tena adhkari hiyo ya mwanzo, utasema la ilaha illa Allahu al-aliyyul halim, al-aliyyul halim, alafu la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbil arshil karim. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya kwanza. Lakini hizi utazisoma kwa pamoja zote mpaka upate mara 413. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili nasema Allahumma rabbi samawati, Allahumma rabbi samawati sab'a wa rabbil ardi wa rabbil arshil azim rabbana wa rabb, rabbana wa rabb kulli shay'in wa munzil at-taurat wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in ta'khidhuhu binasiyati. Narudia tena adhkari hii ya pili, nasema hivi: Allahumma rabbi samawati sab'a wa rabbil ardi wa rabbil arshil azim rabbana wa rabb kulli shay'in wa munzila at-taurat wal injil wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in ta'khudhuhu binasiyatihi. Alafu utakwenda kusoma tena adhkari ya tatu, nasema ya tatu, ya wadud ya wadud ya dhal ya wadud ya wadud ya dhal arsh ya dhal arsh al-majid fa'alun lima turid laka alhamdu wa laka shukru ala jami'i ni'am. Hiyo ya ngapi hiyo? Hiyo adhkari ya tatu ambayo utakwenda kuisoma kwa mtindo ambao tumeuelekeza hapo. Ni nzuri sana kuzikamata na kushika. Hiyo ni ya tatu. Alafu ya mwisho na ya nne utasoma hii hapa, nasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wal ajzi wal kasari wal jubni wal bukhri wa dhali'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal wa ghalabati ar-rijal. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazni wal ajzi wal kasari wal jubni wal bukhri wa dhali'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Hii ndio utakwenda kuisoma wewe. Hizi afkari ngapi hizo? Nne. Ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kwanza ukaanza kuweka nia, baada ya nia ndio ukasoma, bi maana kwamba ukamwambia Mungu shida yako, jambo lako, na kusudia kitu gani, baada ya hapo ukasoma. Au la, unaweza ukazisoma kwanza zote, baada ya kumaliza ndio utamwambia Mungu shida yako, mimi na kadha na kadha na kadha. Lakini ukimalizia hapo mwisho utamswalia Mtume Muhammad mara 100, mara 100 utamswalia. Baada ya kumswalia utamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapa unapoenda kusoma adhkari hizi, mimi nikushauri Hebu yatafute yale mazito, yale ambayo unaona wewe, haya mimi ndio yananisibu, haya mimi ndio yananisumbua, alafu ndo nenda kamwambie Mwenyezi Mungu majambo hayo. Wallahi ndugu yangu mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii, kila yule ambaye atakayeshika na akayafanya haya, wallahi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuona maajabu yake na atakwenda kuona muujiza wake. Kila anayepita katika video zetu, yule ambaye hajasubscribe basi asubscribe, kwa sababu kuna mengi mazuri sana yanakuja huko mbele. Na yule ambaye tayari amesubscribe basi hapa yakae karibu, kwamba kuna mengi mazuri yanakuja, na hasa katika mwezi unaoelekea huko mwezi wa Ramadhani, kuna mada mbalimbali na mashehe mbalimbali tutawaalika katika chaneli yetu hii kuja kutupa nasaha na mawaidha mbalimbali. Leo tumekuletea hizi adhkari nne, dua. Maana adhkari, kuna adhkari ndani yake zina dua vile vile. Kwa hiyo utazisoma hizi kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Na itapendeza ni kushauri, kama utaamua kuzisoma hizi, basi jitahidi sana katika zile siku za Alhamisi, pendelea kufunga sana sunna. Unafunga sunna baada ya kufuturu jioni, unasoma dua hiyo. Yani baada ya kufuturu tu unasoma dua hiyo. Wallahi wewe kipindi kile unafuturu alafu ukasoma dua hizo inakuwa mustajaba sana. Kwa hiyo nakushauri kipindi kile unafanya dua hii, basi funga ile siku ya Alhamisi. Lakini sio lazima. Sisemi kama hujafunga uweze kusoma, la, ila ukifunga inakuwa ni nzuri zaidi. Inshallah fanya hivi kila usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.